Pokot, and the coastal community. And as true followers of Raila Amolo Odinga, us as Linda Mwananchi, we will keep the friendships Baba built over the years. That is our power. Secondly, I want to say this. President Ruto will not be re-elected. I want the world to know that, because he has no pathway to re-election. All the people who voted for him have left. Those who did not vote for him have not gone to him. Anybody following him, you're on your way to opposition. And they are telling you, because here in Suba we have a minister for finance, and in Homa Bay County we have a PS for internal security, and both are my friends. I want to assure you, my people, in the next government formed by Linda Mwananchi, the minister for finance will still be here. The PS Interior will still be in Homa Bay County. The difference is that this time they'll be more competent and Caroli Omondi will appoint them. That is the difference. Sasa mtu asidanganye. I also want to tell the world why we are not supporting Ruto. Ruto's government has killed more Luo children than any other government in the history of Kenya. And we have the records. Faith Odhiambo, former president of Law Society, is here. She has prepared the record. 80% of those who have been abducted, killed in police cells, and forced disappearance are children of the Luo community. We cannot allow that. We cannot be given peremende to let our children be killed. Secondly, Ruto has messed the economy of Luoland. He has presided over the theft of Miwani, the theft of Mumias, the theft of Nzoia, the theft of Chemelil, the theft of Sony Sugar. Today, as we speak, the nucleus estate of Sony Sugar, LR number 16339/1, is being auctioned by Cooperative Bank, and they are planning to buy it. Land given by the Luos for their economic activity. And the leaders of the Luos are busy eating sweets from Ruto's hands instead of fighting for the people. We will not allow that. And I want to thank you, Raia. Nyinyi uriek moingo jotelo. Uriek. Koro. Adwa nutim gima nyocha jo Ol Kalou otimo. Uwinja? Ol Kalou nodhi omigi nyaka wuoche. Omigi mattress miwinje mit. Kisewinjo mit to miyi nyaka gas mitedogo chae ka koro iyweyo. To chako orni pesa e simu. Mochako dhi momigi nyaka bot kama onge joma lupo. To jo Ol Kalou notiyo gi wigi, nok gitiyo gi igi. Hapa Suba and the Luo Nation haitakuwa Ol Kalou. Sasa tunaenda kufanya kitu inaitwa Olkaluo. Olkaluo. Tunaenda kufanya Olkaluo. Tutakula pesa, wakileta pesa tutakula, lakini tutatumia akili yetu kupiga kura. Wangapi wanasema tutafanya Olkaluo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Asanteni sana. Nataka kurudishia babu microphone atuwapatie wageni waongee na sisi. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Caroli. Mimi niseme jambo kidogo kisha nikaribishe viongozi wengine. Mimi watu wa Suba, huyu Caroli Omondi, huyu ni mtoto wenyu, huyu chuma ako na akili, huyu chuma ni mfanyakazi, huyu chuma ndiye spokesperson wa hii Linda Mwananchi, huyu chuma ndiye anatuonyesha njia. Hapa kuna mama asubuhi ni Babu Owino, mchana ni Babu Owino, jioni ni Babu Owino, usiku hata mtu wake akiwa juu yake anataka nini? Anataka nini? Anataka nini? Alafu huyu mama yeye, umejua mama yeyote ambaye amebeba mimba ya mtoto, mama ambaye amezaa, mama ambaye amesikia uchungu ya kulea mtoto, huyo mama haezi ambia vijana wetu wachukue rungu waue wengine. Mama kama huyo haezi ambia wananchi wa Kenya wa Suba wachukue panga wakate watu wa Suba wenyewe. Hapa Suba mkiuana mnaua nani? Si mnaua mwenzenyu? Mtakubaliana na hiyo?
Ol Kalou wakipewa viatu hapa Suba, hapa Homa Bay unapewa rungu. Ol Kalou ukipewa boat, na hapa tuko na bahari. Kule Ol Kalou hakuna bahari. Walipeana boat, saizi wanawatengenezea meli. Na hapa Nyandiwa, instead of kupewa boat unapewa nini? Unapewa nini? Kule Ol Kalou wanapeana gas cooker. Hapa Nyandiwa unaambiwa ya kwamba lazima urudishwe kwa sanduku ya maiti. Ati tukikuja kwa mkutano siku ya leo watu wauliwe, hao viongozi wanasema wako na gharama ya matanga. Mtakubali kitu kama hiyo? Mtakubali kitu kama hiyo? Na hii Homa Bay, wamama mimi najua ni watu ambayo wako na utu. Wamama wako na sympathy. Na wamama ni watu ambayo wanaelewa watoto wao. Lakini hapa Homa Bay kuna wamama watukutu. Wamama wanataka watu wauliwe, watu wazikwe, na hao wamama wengine watoto wao wako hai. Watoto wao wanaenda kwa shule nzuri. Watoto wao wanaenda kwenye university nzuri, kisha wakimaliza shule wanapewa kazi. Nyinyi mliambiwa mtapewa kazi hapa milioni 1 kila mwaka. Mliambiwa mkoambiwa na Ruto? Mliambiwa mkoambiwa? Wangapi hapa wako na kazi? Wangapi hapa wako na kazi? Hii serikali iko na over 280 parastatals. Alafu wanatuambia huyu kijana ni rungu tu ndiye anaweza beba, auwe nao huyu mwingine. Hapa Kenya tuko na over 280 parastatals. Kisha wanatuambia yule kijana achukue kisu adunge naye yule baba kisha tumzike. Hiyo ni upuzi, si upuzi? Ni ujinga, si ujinga? Kwa hivyo tunasema hivi, viongozi ambao wako hapa Homa Bay, sisi tunawaheshimu. Mkikuja kukampeni Nairobi, hatuwaletii shida. Mkienda Western, hatuwaletii shida. Mkienda Kisii kwa kina Kiba, hatuwaletii shida. Mkienda Pwani kwa kina Mwashako, hatuwaletii shida. Mkienda kule Ukambani kwa kina Kimilu, hatuwaletii shida. Kisha hapa Nyanza mnatuambia ya kwamba mnaweza kutukatia hewa. Inawezekana? Inawezekana. Sisi siku ya leo tuko hapa kumenyana na goons ambao tumewekewa Homa Bay nzima. Wananchi wangapi wamesema watatudefend? Nione kwa mikono. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wacha nichukue hii nafasi kukaribisha gavana wa Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Hamsemi vizuri. Harambee! Mimi ndio Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu gavana mtarajiwa wa Vihiga County 2027. Na mnajua, mnakumbuka kwamba mimi ndio nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga, deputy party leader wa chama ya Raila ODM. Na leo tuna kitu imeniuma sana. Tuna siri niko nayo, na nilikuwa nashangaa nitasema lini, lakini leo nikikanyaga udongo ya hapa Nyanza nataka kuseme, niseme siri, niseme siri. Na hii ndio siri wa hao wanatuzuia kuja kusema. Mimi kama deputy party leader, Sifuna anajua, Mheshimiwa Orengo anajua, tunajua kwamba baba alikuwa amepanga 2027 alikuwa anaenda kusimama tena kama rais 2027. Na ndio mlisikia kule Mombasa Road miezi kidogo kabla hajakufa, wale ambao walikuwa wanasema Ruto Ruto, Mulisikia aliwauliza who told you? Si mulisikia? Si mulisikia? Sasa baada ya mzee kwenda, hawa wakageuka, wakasema sasa ODM haitasimamisha mtu. Wakasema zile 10 points, sheria 10 ambazo Raila aliweka kidole, wakatupa kwa pipa ipotee. Sasa sisi leo tumekuja kuambia hata kama walifanya hivyo, ile roho ya baba haikuenda, iliingia kwa Sifuna. Harambee! Harambee! Jambo la pili, jamii ya Waluo nataka kuambia leo, nyinyi na Waluhya sisi ni masemeji. Na baba alitengeneza urafiki na communities kadhaa. Alitengeneza urafiki na Waluhya, alitengeneza urafiki na Wakamba kupitia Kalonzo, alitengeneza urafiki na Wamasai, alitengeneza urafiki na Wakisii, alitengeneza urafiki na watu wa Mombasa. Lakini hawa wenzetu viongozi fulani hapa wanataka kusema kwamba sisi tusikuwe marafiki tena. Mtakubali? Mimi nawaomba muendelee kushikana na Waluhya na Wakisii na Wajaluo wote na watu wote wa Kenya vile baba aliwawacha. Msigawanywe kwa sababu ya viongozi ambao wanafata pesa kidogo ya Ruto yenye unakula unaenda choo inapotea. Sisi tunawaambia kwamba tunatembea na kijana yenyu Kalori Omondi. Huyu ni mtu ambaye hawezi akanunuliwa. Huyu ni mtu ako na mali yake, mtu wa msimamo, Babu Owino, kijana wa nguvu ambaye tunataka kuwe gavana wa Nairobi. Alafu mko na mzee wetu ambaye ameumia na Raila hii miaka yote, amefungwa na Raila, Mheshimiwa James Aggrey Orengo. Hawa ndio watu wanaweza wapeleka mbele. Nasema asanteni sana. Wacha nimuite sasa governor, former governor wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza.
Harambee! Harambee! Mimi ni Kawira Mwangaza, nimetoka Meru na nimepitia kaunti zaidi ya 20. Nilipokuwa nikitoka Meru waliniambia nikifika Suba niwaambie watu wa Meru wameamua ni one term. Na nyinyi hapa watu wa Suba mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Ukiona kiongozi awe ni mwanamke awe ni mwanaume anapanga barabara zifungwe, anatumia vijana vibaya kama mchawi, huyo ni mkora na lazima aende nyumbani. Huko Meru viongozi kama hawa ambao wanafunga barabara, wanatumia vijana vibaya, tuko na slogan moja, tunafagia wote, tunafagia kasia yote. Nikisema harambee tunasema fagia. Kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu. Harambee! Harambee! Wakora, wachawi, waoga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Kibagendi. Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana jothurwa un ka be uchiek, be uchiek. An iluonga ni Anthony Kibagendi, aja Kisii to alosoga gi Dholuo. Kata nyasero nyako gi Dholuo nyaka tere dala. Donge mano ber? Koro wadwa nyisu niya, sisi watu wa Linda Mwananchi, sisi tuko na wananchi. Na ndio sababu ninaambia watu wa Nyandiwa, nyinyi ni watu wazuri. Mmekataa ubepari wa yule mama gavana amejaribu kufunga mabarabara. Mkasema lazima tuingie hapa. Tumefika hatujafika? Ruto aende asiende? Ninataka kuambia hivi watu wa Nyanza na watu wa hapa Suba, kuna mama wa nguvu mwingine hapa anaitwa Millie Odhiambo. Amekashifu mambo ya ushenzi ya huyu mama gavana anaitwa Gladys Wanga ya kutufungia barabara. Nyinyi mko tayari tupeleke Ruto nyumbani? Harambee! Harambee!
Asante.
Aya, tufanye mkono hivi niwafunze wimbo moja. Nikisema people power, mnasema our power. Nikisema our power, people power. Sawa? Mkono hivi. People power. People power. Our power. Our power. Wapi wale mafala wa Manchester United?
Sikia huyo ana chuki sana.
Ruto ni fala si fala. Ruto ni fala si fala.
Asante sana Mheshimiwa Pauline Njoroge, alafu Mheshimiwa Chairman Kazamoyo.
Asante sana.
Wananchi wa Ndhiwa, hamjambo? Hamjambo? Mimi hapa leo nikiwa Pauline Njoroge, nasimama kama msichana ya Baba Raila Amolo Odinga. Baba hakuwa na ubaguzi wa kikabila. Alikuja hapa Nyanza akachukua na akalea kijana mmoja ndugu yetu Babu Owino ambaye ni gavana mtarajiwa wa mji wa Nairobi. Akaenda pale Western akachukua kijana mwingine ndugu yetu Edwin Sifuna ambaye atakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya.
Unaniona vizuri?
Akaenda pale Mount Kenya akachukua mimi dada yenu Pauline Njoroge akaniweka kwa ziara zake za Afrika. Na sisi kama vijana wa baba na hawa watu wengine wote viongozi wa Linda Mwananchi, hatutaangalia, hatutaketi, we will not just watch a few wakoras, wakora kidogo hapa wakijaribu kuua maadili ya baba, wakijaribu kuua yale mambo baba alipigania maisha yake yote. Na wangapi wanasema hapa tuendelee na kazi ya baba?
Asante, asante.
Wangapi? Tuendelee tusiendelee?
Asante sana.
Tuendelee tusiendelee? Asante.
Mheshimiwa Torome kutoka kule Narok.
Haya, haya, haya. Nataka kuomba nyinyi watu wa Suba. Mimi ni Masai kutoka Narok, na watu wanasema hakuna Masai kwa Linda Mwananchi. Enda Suba bogi, inua kabisa, enda Suba bogi, enda Suba one time. Nataka kuambia nyinyi Wajaluo wote wanisikie. Nimekuwa na Raila miaka 33 na miezi 7 na siku 4. Hakuna siku Raila amewahi gawa taifa la Kenya. Nimekuwa na yeye, amekuwa na kabila zote 42. Sasa nataka kuambia nyinyi Wajaluo, mnataka kuachwa kwa mataa? Mnataka kuwa wageni? Mnajua mesa ambaye Orengo ako ameibahatisha kweli? Mahali Babu Owino ako ameibahatisha? Mahali Sifuna kijana mdogo machachari kweli ameibahatisha? Angalia Osotsi. Alafu bado kuna wengine wanaangalia wanasema ati Kibagendi ako wapi? Mumemuona?
Asante.
Caroli Omondi mumemuona? Hii team ndio serikali ambaye inaundwa mwaka wa 2027. Kwa hivyo tunasema People's Power. Inua kabisa waone People's Power.
Asante.
Nataka Ruto aone People's Power.
Asante sana. Wacha nichukue nafasi ya kipekee nipatie Mheshimiwa Kimilu kutoka kule Ukambani.
Asante, asante.
Tuharakishe kidogo dakika moja moja kwa sababu time ni mbaya sana.
Haya, harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua Kimilu kutoka Ukambani, huko Kaiti Makueni, ndio mbunge wa huko. Na nikitoka huko nimetuma salamu na Kalonzo. Hebu chukueni salamu za Kalonzo, salamu za Kalonzo. Ameniambia nikuje huku niwasalimie sana. Na nyinyi nataka kuwaambia, wakati mmechagua Caroli, amekuja bunge tukafanya kazi mzuri. Na sisi tukiwa na huyu babu ambao ndio kingpin, tunaendelea na kufanya kazi mzuri. Na nataka kuwaambia tuko na party leader Orengo pale, na tuko na Sifuna, na tumesema tutafanya kazi. Ya mwisho nataka kuambia Ruto, tumeona nachukua watu napeleka State House wakakule pesa ya umma. Umechukua watu, lakini chukua wale watoto wetu umeua, uchukue familia zao upeleke State House.
Ndio waende wakukula hiyo pesa. Na kwa sababu Ruto ameshindwa na kazi, nataka kumpatia red card.
Asante sana, asante sana.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Danson Mwashako kutoka kule Taita Taveta, huyu ndiye anaingia kama gavana kule.
Harambee! Nyadhiwa hoye! Suba hoye! Basi mimi nimeleta salamu za watu wa Pwani, Taita Taveta na kaunti zote sita za Pwani. Najua nyinyi mkiwa hapa Suba mnaambiwa ati kura za Kasongo ziko Pwani, alafu ziko pia hapa. Lakini acha niwaambie kule Taita Taveta, kule Coast Region yote hakuna kura ya Kasongo. Tunasikia kwamba kura ya Kasongo iko hapa Suba. Ni kweli si kweli? Hebu nione vidole juu, tuone kidole moja, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Niseme hivi, nasikia hapa. Hebu nimalize kwa kusema hivi. Hii Linda Mwananchi tumeamua kutembea na yale maadili Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatembea nayo. Sisi tunajua hapa Nyanza Raila Odinga hakuwa tu ni kingpin wa Nyanza, alikuwa ni kingpin wa Kenya nzima. Lakini leo tunajua ile spirit ya baba imemwingia Babu, imemwingia Sifuna na imemwingia Orengo. Ndio kwa sababu Orengo ndio party leader wetu, lakini Babu najua ndio kingpin ya watu wa Nyanza. Kweli si kweli? Ni wangapi wanasema Babu ni kingpin hapa? Harambee! Asante.
Asante sana Mheshimiwa Jack Wamboka kutoka kule Bungoma.
Watu wa Homa Bay hamjambo? Jathuro untie. Hebu nipatie salamu, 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 salamu. Nataka sasa tuweke mikono yote juu kuambia Ruto bye bye. Haya, bye bye Ruto, bye bye, bye bye, bye bye. Kwanza ndugu zangu, nataka kumshukuru ndugu Caroli Omondi. Nyinyi Wasuba mumezaa kiongozi ambaye ni shupavu. Na tukiwa hapa, wacha hii viongozi wadogo wadogo, nataka kumtabiria Wasuba tukiwa hapa siku ya leo. Huyu Caroli mnaona baada ya miezi 11 namuona akiwa mtu mkubwa sana kwa hii Jamhuri ya Kenya. Hebu makofi kwa Caroli Omondi. Niwashukuru ndugu Babu Owino na James Orengo kufanikisha kutembea kwetu. Sisi tumemletea kijana wenyu kutoka huko kwetu anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Tunamwomba jameni, tutembelee pamoja kwa chama chetu kikiwa Linda Mwananchi. Ruto aende wapi? Nyumbani. Ruto aende wapi?
Asante sana. Asante sana waheshimiwa, kwa sababu ya muda muongea batarakaraka kidogo, wengine wataongea kule, lakini Onyonka lazima aongeleshe hapa.
Watu wa Suba oe! Watu wa Suba oe! Mimi nimeleta salamu kutoka Busia County, eneo la bunge la Funyula. Nimefika hapa nikaona bahari, nikakumbuka nyumbani. Shida za wavuvi wa hapa ndio shida za wavuvi wa watu wa Busia. Kwa hivyo tukikuja hapa siku ya leo, tumekuja kuwaomba msisahau maadili ya Baba Raila Amolo Odinga. Kule Busia ndio kulikuwa na wafuasi wengi sana wa Baba Raila Amolo Odinga. Nikikuja hapa najisikia nyumbani. Tunawaomba msikubali ugawanyiko uwepo kati yenu na watu wote wa Kenya. Nikimalizia, huyu kijana wenu, huyu mwenzangu Mheshimiwa Caroli Omondi, asante sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Tutasukuma nawe katika bunge. Tutahakikisha watu wa Suba kazi utafanya vizuri, tuendelee mbele. Harambee!
Asante sana.
Asante sana.
Gavana Wangamati.
Harambee! Kwa majina ya Wangamati wa Bungoma 2017-2022. Kwanza kushukuru vijana wenu watatu Luo Nyanza hii, Caroli Omondi, Babu Owino na Orengo kwa kusimama na kijana wetu Edwin Watenya Sifuna. Tunawashukuru sana na kumalizia tu, Luhyas and Luos tumesimama pamoja 5 general elections 2027 lazima tusimame pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Clive Gesairo kutoka kule Nyamira.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Gisairo kutoka Nyamira. Nataka kuambia maneno mawili. Ya kwanza, sisi kama Omogusii tumekuwa tukitembea pamoja kwa sababu sisi ni ndugu.
Nimeambiwa na Fred Matiang'i niwaletee salamu, mnazikubali? William Ruto, wacha nikuambie tu, hawa wananchi wanataka afya saa hii, afya nzuri wakati huu, sio 2060. Wanataka watoto wao wasome vizuri wakati huu, sio 2060. Tuwe tayari kumtuma nyumbani. Harambee!
Asante sana mheshimiwa.
Asanteni sana.
Mheshimiwa mmoja kutoka kule Kisii, Gen Z's favorite, Mheshimiwa Gavana Richard Onyonka.
Jothurwa Umor, nionyeshe hivi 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 hivi. Asante. Kabla sijasema kitu,
Harambee! Harambee! Mimi ni Naomi Leksat, ninatoka Samburu na mimi ni team Linda Mwananchi. Mimi ni team Linda Mwananchi, natafuta kiti ya MCA huko Samburu County, Samburu East, Wamba East Ward. Tunasema Linda Mwananchi tosha.
Thank you. The young man who wants to be the senator of Homa Bay County.
Asante sana. Yobe utie, uchiek, umor, abiro ka gi Linda Mwananchi, akelo Linda Mwananchi. Ana koma senator osebedo free for a very long time. Wang'ni awuok nikech aneno ka yawuoyi mang'eny otamre donje. Koro akwayo mondo wawuothuru kanyakla. Abiro biro kodu mondo wawuo maber. Ero uru kamano Nyandiwa. Harambee!
Berainya.
Jonyandiwa untie. Jonyandiwa fona.